Mwenyekiti, changamoto kubwa ya usimamizi wa mito yetu ni kutokana na ukweli kwamba si NEMC, si halmashauri, si Wizara ya Nishati na Madini ina mamlaka ya moja kwa moja ya kudeal na masuala ya michanga. Ni Pwani Ruvu Bonde ambao ofisi zake ziko Morogoro ndo naingia mikataba na watu wa kuchimba michanga kwenye halmashauri zetu. Sasa wananchi wetu wakipata mafuriko wanaenda halmashauri, wakijua halmashauri inaweza ikawasaidia, wanajua NEMC inaweza ikawasaidia, lakini ukweli ni kwamba Pwani Ruvu Bonde ndo inafanya kila kitu na kuchukua mapato. Sasa swali langu kwa serikali, kwa kuzingatia hizo changamoto nilizozizungumza, ni lini sasa mtabadilisha sheria zilizopo ili kuwe na mamlaka moja yenye usimamizi ili hili swala liweze kudhibitiwa vizuri? Swali la kwanza. Swali la pili, takataka za Dar es Salaam, pamoja na maelezo yote mazuri na matamu uliyoyaeleza, ni ukweli kwamba Dar es Salaam yenye wakazi wasiopungua milioni 5, yenye majimbo 10 ya uchaguzi, yenye wilaya kubwa 5, lina dampo moja tu ambalo liko Pugu Kinyamwezi, na dampo hilo liko katika hali mbaya sana. Sasa nilitaka serikali ilieleze bunge hili tukufu ina mkakati gani wa kuhakikisha.
Mwenyekiti, hayo ni maswali au anahutubia?
Mheshimiwa Halima, malizia swali lako. Mheshimiwa Halima, malizia swali lako. Mheshimiwa Halima, naomba malizie swali lako.
Tulia tujenge nchi wewe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka serikali katika majibu yake nipe majibu serious.
Mheshimiwa Halima, naomba malizie.
Ina mpango gani wa kujenga madampo mengine makubwa? Basi kama inashindwa kujenga katika kila jimbo, basi at least kila wilaya iwe na dampo kubwa ili taka ziweze kwenda kutupwa kwa uharaka na kuzuia uchafu.
Asante Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Azzan Zungu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa vile ni mara yangu ya kwanza nasimama kwenye upande wa serikali, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema alitujalia wote viumbe vyake. Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa na imani kubwa sana na mimi kuniweka kwenye wizara nyeti kama hii, lakini mafanikio yangu na mafanikio yetu yote ni kushirikiana, tufanye kazi kwa pamoja. Nitajibu swali pamoja na majibu mazuri ya naibu waziri. Nitajibu swali namba 2 la Mheshimiwa mbunge Halima Mdee. Ni kweli crisis ya taka mkoa wa Dar es Salaam ni kubwa, si ndogo, na Dar es Salaam inakuwa sasa hivi kwa asilimia kubwa sana. Kwa miaka miwili ijayo Dar es Salaam itakuwa na population sio chini ya watu milioni 8 mpaka 9, na dampo ni moja. Na juzi mimi nimekwenda kwenye dampo, hali ya dampo ni mbaya, lazima tukiri ni mbaya, miundombinu ni mibaya, hatua zimeshachukuliwa. Halmashauri ya jiji imeshatoa pesa kujenga barabara ya lami katika eneo lote la dampo, lakini baada ya hapo kuna mradi ambao unafadhiliwa na donors wa bilioni 75 ambazo pesa zimeshakuja na pesa hizi zimeshawekwa ili ziweze zikaboreshe dampo jipya la kisasa ambalo litaweza kubeba taka zote za mkoa wa Dar es Salaam. Nimwashua Mheshimiwa mbunge, serikali iko kazini na serikali iko makini kuhakikisha kwa dampo hili linajengwa na pesa ziko tayari. Kwa majibu haya namwambia akae chini sasa.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa mara ya kwanza kujibu vizuri sana. Naona mpaka Mheshimiwa Halima mwenyewe ameridhika kabisa. Sasa nampa nafasi Mheshimiwa Naibu Waziri ajibu swali la kwanza. Swali lake la kwanza. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali la kwanza la Mheshimiwa Halima.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, nijibu swali dogo la kwanza la Mheshimiwa Halima Mdee. Kwanza nakubaliana naye, wanaotoa kibali Na sio cha kuchimba mchanga, cha kusafisha mto ni bonde. Lakini ukishautoa ule mchanga kwenda nje, maana yake Wizara ya Madini wanatoa kibali kingine, kwa hiyo unapaswa kulipia. Na sisi Ofisi ya Makamu wa Rais, kwa maana kupitia NEMC, sisi tunawajibika sasa kusimamia athari ya mazingira na uhifadhi wa maeneo hayo. Sasa nakubaliana naye kwamba umefika wakati, lakini pia Ofisi ya Makamu wa Rais ilishaunda kamati na kamati hii ilijumuisha wadau wote na imekuja na mapendekezo. Moja ya mapendekezo ni kuwa sasa na mbadala wa mchanga, lakini hasa kwenye maeneo ya ujenzi sasa hivi kwenye kokoto, ile vumbi ya kokoto ianze kutumika barabarani ili iweze kutumika badala ya mchanga. Lakini jambo la pili, hata tunapojenga haya majengo yetu sasa tunaanza kutumia vyuma. Na baada ya hapo kamati ile pia imependekeza iwepo sasa sheria maalumu na kuwe na bodi moja ambayo inaweza kusimamia zoezi hili. Kwa hiyo nakubaliana naye. Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Madini, Mheshimiwa Stanislaus Nyongo ana maswali, majibu ya ziada.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi pamoja na majibu mazuri sana Mheshimiwa Naibu Waziri mwenzangu wa Wizara ya Mazingira. Nipende tu kumtaarifu Mheshimiwa Halima Mdee mbunge kwamba hata sisi kwa upande wa Wizara ya Madini tunatoa leseni za uchimbaji wa mchanga tofauti na leseni zingine. Leseni zingine tunatoa miaka 10 za uchimbaji wa madini mengine na leseni zingine tunatoa kwa muda wa miaka 7, lakini kwa leseni ya uchimbaji wa mchanga tunatoa kwa muda wa mwaka mmoja mmoja. Maana yake nini? Ni kwamba kila tunapotoa leseni katika maeneo fulani, basi tunaangalia vile vile na athari za mazingira kwa kushirikiana na Wizara ya Mazingira, na tunapoona kwamba eneo hili halifai, basi kwa mwaka unaofuata tutaweza kutoa leseni hiyo. Kwa hiyo tunatoa muda mfupi mfupi huku tukimoniti mazingira yanavyokwenda katika maeneo yale. Lakini vile vile tunapotoa sisi leseni za uchimbaji tunategemea kabisa na mamlaka zingine ikiwemo mamlaka za halmashauri na na mamlaka zingine ambazo zinalinda mabonde. Tunashirikiana kwa pamoja katika kutoa vibali. Tunapokuwa tunaona kwamba eneo hili tunakubaliana kwamba mtu achimbe mchanga, tunakuwa tumekubaliana kwa pamoja. Na tunapoona kwamba kuna athari inaweza kutokea katika uchimbaji wa mazingira, basi mamlaka ile nyingine tunashirikiana nazo kuhakikisha kwamba tunafuata maamuzi ambao wanaona na wao kama kuna athari au hakuna athari katika maeneo yale ya uchimbaji wa mchanga. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Madini. Tunaendelea na Mheshimiwa Daniel Nicodemus Nswanzugwanko, mbunge wa Kasulu Mjini.
Katika nchi yetu hasa mkoa wa Kigoma kuna vyanzo vingi vya maji. Jimbo la Kasulu pekee yake kuna vyanzo vya uhakika zaidi ya 150. Je, kwa nini serikali haiji na mkakati wa kina wa uhifadhi wa vyanzo vya maji katika wilaya ya Kasulu? Na je, ni lini serikali itakuja na mpango wa Comprehensive Water Sources Protection Program ili vyanzo vya maji vilindwe na vitunzwe?
Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Daniel Nicodemus Nswanzugwako, mbunge wa Kasulu Mjini, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inayo mikakati mbalimbali ya kuhifadhi vyanzo vya maji nchini ikiwemo wilaya ya Kasulu. Mikakati hiyo ni pamoja na: moja, mkakati wa hatua za haraka za kuhifadhi mazingira ya ardhi, vyanzo vya maji nchini ulioandaliwa mwaka 2006 yenye hatua za muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Na B, mkakati wa hatua za haraka za kuhifadhi mazingira ya bahari, maziwa, mabwawa na mito ulioandaliwa mwaka 2008 kwa lengo